Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Akafanya akaharibu. Tusipende sana kumtumia mtu akiwa hai kutokumpa sifa zake. Kimzungumzia Mama Enjoele, yeye na mmewe ndo ma MC wa kwanza Tanzania hii. Mama anapamba, baba MC. Harusi yako haiwezi kwenda bila MC Enjoele. Nataka kidogo nizungumzie wasifu wa watu wangu waliokuwepo hapa mbele. Zamani harusi haiwezi kwenda bila Enjoele. Haiwezi. The best wedding Enjoele MC. Best wedding. Mafyoko fyoko nje we Enjoele. Best wedding Enjoele MC. Hayo ndiyo maisha tuliokuwa nayo. Mdoe. Nataka tu niwaonyeshe picha kwamba watu waliokaa hapa sio wa uongo uongo. Mdoe ndio Mtanzania wa kwanza. Huwezi kutengeneza t-shirt pasipo Mdoe. Skin master muongo haijawahi kutokea. Muongo, alafu sasa hapo kwa master lile mashine lake la uongo uongo, ukiingia tu unakutana nalo, anakuambia unaziona hizo. Skin master alikuwa hatari huyu mtu. Lakini ndio mtu ambaye anatoa maisha yake kwa ajili ya muziki wa dance. Anapambana, anajitoa na anatoa hela yake mfuko. Kuna muda namwangalia nasema tungepata watu 10 nchi hii kama akina Mdoe, muziki wa dance ungerudisha heshima kubwa mno. Nyoshi El Saadat, miaka ya nyuma niwanongoneze kuhusu Nyoshi. Kaimba kaimba, mimi nilikuwa na 10,000 yangu akanikuna. Kunikuna nikampelekea 10,000. Kumbe na yeye siku alikuwa nzara. Nzara ni te. Te ni una hela. Nzara yani kwamba una. Nikapeleka 10,000 yangu pale pale, Nyoshi akaniambia tajiri mfupi muongo. Mpaka leo mimi sina utajiri wowote, njaa yetu. Yani history ya mimi na Nyoshi tukaja kuungana huko huko, mimi nafanya kazi FM Academia na Twanga miaka hiyo, nabeba speaker na mimi nilikuwa zamani nilikuwa chawa. Nyoshi hata akivaa mapambo na mimi namsifia tu. Nyoshi leo balaa anza peti, ananiita mimi peti. Peti ya mbali yeye anavaga madiru, najua muongo ana lolote. Lakini Nyoshi mtu wangu. Andrew Sekedia mlezi wangu, nimeishi kwake, amenilea. Ni mtu ambaye kwenye maisha lazima uappreciate kila unachokipitia. Chiki mimi kwangu ni mwalimu, ndio binadamu pekee tunagombana kwa mwaka mara 400. Usiingilie. Usifanyaje? Usiingilie. Ni mtu nataka tu kuwaonyesha picha ya maisha kabla sijaingia kwenye takwimu ilivyo. Chiki ni mwalimu, amewafunza wengi, amewasaidia watu wengi, amewavusha wengi. Mchoma ni project ambayo haiishi lakini utaikuta. Haiishi lakini utaikuta. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye mambo ya watu, suluhishi na mambo mbalimbali. Mwenyezi Mungu akuweke. Mzee Mbembe mimi kwangu ni mzee wangu, baba. Mimi kila nikipata tatizo Mzee Mbembe ndio msoma dua. Dua nyingine najua kabisa ananidanganya. Anasikitika na ala tunasikia naambia acha mambo yako bwana, yako. Siku nyingine anakupigia simu, unataka dua? Jamani, sina hata tatizo dua. Kwa hiyo mzee wangu Kamarade Ali Choki huyu Ni pacha wangu Ali, tumetoka mbali sana, na ndani ya moyo wangu anajua nampenda. Ni mtu ambaye ni msaada, ni rafiki, ni mtu ambaye sisemi mengi, lakini tunapozungumzia mziki wa dance huwezi kumwacha Nyoshi, huwezi kumwacha Ali. Kwa Kongo Nyoshi, kwa Watanzania Ali ndo ametufanya sisi tuwe wajinga. Ali kila saa unawaza wana uzinduzi tu angae anaingia na nini alichoki. Ilifikia wakati akaita mpaka kiatu kinaitwa choki, si ndio? Muongo muongo kwao pale Kibaha pale, mimi rafiki yangu nimeenda nimemzika babake pale yangu. Wakati huo sana mpenda Ali, yani ndo nyama yao was me. Ali kafiwa na babake akilia na mimi nalia. Kwa hiyo kwenye maisha haya nimetaka tu niwaonyeshe hawa watu wapo huko akina Samofi, wapo huko akina Maya, wapo huko akina Mary na wengine wengi. Hiyo it is my family. Familia yangu. Mimi kwenye sanaa ya Tanzania sitaki kujisifia. Nyinyi wote ni mashahidi. Nitasifiwa siku nikiwa nimefumba macho. Lakini mimi Steven Whiton Mengele ni the power. The power. Mimi ni chokoraa wa matatizo ya watu. Mimi ni chokoraa kwenye shida na raha. Unaweza usinione sana kwenye harusi, lakini utaniona sana kwenye shida zako. Umwa, umia, tutakuwa pamoja. Mimi nikiona simu ya Chiki tunajua kuna mgonjwa. Kuna mtu kamekufa hapa. Najua tu. Kuna simu mimi nikizipokea tu na zisiite mchana. Najua zikiita mchana hamna tatizo. Zikianza kuita saa mbili mbili saa tatu usiku ukisikia, bwana, najua Chiki ana tatizo hapa. Pale pale nasema inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Haya. Hayo yalikuwa dodoso dodoso, au sio bwana?
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.